Sketi zilizonakshiwa rangi za kung'aa na kofia tu. Hizi ndio alama za kazi za MacBright Kavari. Katika ulimwengu wa mitindo ambao ubunifu wa Kiafrika unazidi kupata umaarufu, mbunifu huyo kutoka Namibia aliye na miaka 25 anajaribu kuikaribisha fashion ya Victoria ambayo iliwahi kutoka Ulaya kuja Namibia.
What one? It tells us who we are. It tells us more about where we came from, who we represent.
Inatuelezea sisi ni akina nani, inaeleza tumetoka wapi, tunawawakilisha kina nani, inatufanya kuwa sisi binafsi.
It makes us be who we are individually, yes.
Mitindo ya mavazi ya Kavari kwa sasa inavuma. Mavazi yake ya kisasa ya Herero yameshirikishwa katika maonyesho kadhaa ya mavazi barani Afrika na Ulaya. Kwake vazi hili hata hivyo ni zaidi ya kauli ya fasheni. Kiasili, wamisionari wa Kijerumani waliamuru Herero kuvaa mitindo ya mavazi ya Victoria. Watu wa jamii ya ufugaji walitengeneza vazi hili katika namna yao na kuongeza baadhi ya vitu kama vile vitambaa vyenye maua na kitambaa cha kichwani kinachofanana na pembe ya ng'ombe. Kwa jinsi hii, Herero iligeuka kutoka udhalilishaji na kuwa ushindi. Kavari sasa anaiendeleza tamaduni hii.
I always say, especially when I get criticism regarding my designs, I would say what makes a Herero dress be a Herero dress is the headgear, that is a gown.
Siku zote huwa nasema, hasa ninapokosolewa kuhusiana na ubunifu wangu, kinachotambulisha vazi la Herero kimsingi ni kitambaa cha kichwani, la sivyo kila mtu anaweza kufanya atakavyo, isiwe na mikono, kuifanya namna yoyote unavyotaka.
Otherwise, one can play around with it, have it short, have it sleeveless, have it either way you want to.
Fasheni zake huibua mijadala mikali kwamba ikiwa magauni yake yanaitusi historia ya watu wa Herero kwa kuwa wazi sana, lakini vijana walio wengi hata hivyo wanafurahia mtindo wa kipekee wa mavazi ya Kavari.
They beautiful, like wherever you go, everybody will just be like, oh, that you look beautiful on it.
Ni nzuri kiasi kwamba kila unapopita, kila mtu anakuambia umependeza. Unajua napenda fasheni.
I love fashion, so you go to a wedding, you would want to wear the latest and all that.
Kwa hiyo utaenda harusini na unataka kuvaa fasheni ya kisasa. Ni nzuri na ndiyo maana naipenda.
Yeah, it's very beautiful. That's why I love it.
Kwa Herero, vazi la kihistoria ni kipengele muhimu cha kumbukumbu ya tamaduni. Kila mwaka kwenye mji wa Okahandja, watu wa Herero hutoa heshima kwa mababu zao. Maelfu waliuawa na vikosi vya wakoloni wa Kijerumani katika kile kilichokuja kujulikana kama mauaji ya kwanza ya halaiki katika karne ya 20. Kama ishara ya ujasiri, mashujaa wa Herero waliwatetea watu wao, walichukua sare za Wajerumani waliouawa. Hii leo kamba hizi za zamani za Wajerumani zinawasaidia vijana wa Herero kuhusisha historia ya watu na kuwaenzi mababu zao.
I feel at peace.
Ninajisikia amani ninapokuwa katika hili. Tunajivunia kuvaa vazi hili.
Ourselves.
It shows that you
Inaonyesha kwamba wewe ni Waherero, tofauti na mtu yeyote. Jiweke mwenyewe pahali pale.
I like showing respect to my ancestors.
Ninapenda kutoa heshima kwa mababu zangu na ninajisikia kama nilikuwepo wakati wa mapigano ya kujipatia uhuru.
Fighting with them to get freedom.
Kavari alikulia mjini Windhoek. Tangu akiwa mtoto alipendelea mavazi ya asili. Kavari alibuni mavazi yake ya kwanza akiwa na miaka 13 wakati mama yake alipomnunulia mashine ya kushona. Akiwa na miaka 16 alishiriki onyesho kubwa la mavazi mjini Berlin akishirikisha vazi la Herero. Kwa kuwa ni mwanaume, wakati mwingine inamuia vigumu, hususan mwanzoni mwa taaluma yake. Baadhi ya ndugu zake na rafiki walimdhihaki kwa kufanya kazi inayochukuliwa kuwa ya wanawake.
It's not easy. You get criticism, you get people talking to tell, then you're not, you're somewhere not a guy.
Sio rahisi, unakosolewa, unakuta watu wanakusema kwamba umechanganyikiwa, kwamba pengine wewe si mwanamume uliye kamili.
But then now that I came to realize in my people, the culture, the Hereros, they somehow appreciate what I do.
Lakini sasa nimebaini kwamba miongoni mwa watu wa Herero, baadhi ya watu wanaamini kile ninachokifanya.
Mmoja wa wajomba zake alikataa kuzungumza na Kavari kwa miaka kadhaa, lakini baada ya kufanikiwa hali ilibadilika na sasa anaonekana kama mtu wa kuigwa mfano na watu wengi. Kama mbunifu, Kavari anataka kufikia kizazi chote cha vijana. Anaamini kwamba mitindo yake inaweza kuwasaidia vijana wa Herero kujivunia utambulisho wao na wanakotoka.
I know it's so difficult to accept change.
Nafahamu kuwa ni vigumu kukubali mageuzi. Kila baada ya onyesho la mavazi unapata maoni.
After every fashion show, you will get comment, people criticizing and trying to
Unajua watu wanakukosoa kwa kile ulichokifanya, lakini najua mabadiliko hayaji kiwepesi.
punch you for what you have done on the dress. But after all, I know the change is not easy, but after all, the change also makes the young people get to fall in love with the dress and carry wearing and loving our traditional attire.
Lakini mabadiliko huwafanya watu kuzipenda nguo na kuendelea kuyavaa na kufurahia vazi la kiasili.
Wakati vazi la Herero linawakilisha tamaduni na utambulisho, pia linaonyesha kwamba fasheni za Kiafrika si tu kwa ajili ya watu wa Ulaya ambao wanaendelea kutumia vitambaa vya Kiafrika. Mkusanyiko wa vipengele vya tamaduni za Ulaya na Afrika ndivyo vimefanya kazi ya Kavari kubadili mwelekeo.